Mikono yako juu, funika macho. Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya baraka na neema. Ninasema asante mfalme wa amani, kwa sababu Yesu unaweza, hakuna Mungu kama wewe. Ni wakati mwingine tena Bwana, tunapokwenda mbele zako, tumia kama chombo chako, nikanene mapenzi yako wala nisinene mapenzi yangu. Habari za kujenga, habari za kufungua, habari za kuponya, habari za kuleta baraka na ufungulifu. Katika jina la Yesu liatamia neno lako mfalme, mtu mmoja aseme amen. Tunazo dakika chache, nataka niseme neno la Mungu. Ujumbe wangu unasema kuzipinga ila za shetani na kuikataa siku ya uovu. Kupinga ila za shetani na kuikataa siku ya uovu. Ni mambo mawili nataka unisikilize, machache sana, lakini yamebeba mambo makubwa ambayo katika maisha ya kawaida nimeona yakitokea. Na huu ujumbe nimeupata wakati napita jana, naona kitu ndio nikapata ujumbe kupinga ila za shetani na kuikataa siku ya uovu. Bwana sifiwe. Utasikia mtu anasema huyu mtu ana ila kweli. Huyu mtu ana ila. Ila ni nini? Ila ni nini? Ila maana yake ni mbinu au ni ujanja. Huo ujanja ambao umeambatana na nia mbaya. Yaani mtu mwenye ila maana yake ni mtu mbaya ambaye ana mbinu mbaya juu ya maisha yako. Na tukishasema ila, maana yake penye ila yaani yule anayefanyiwa ila sio kwamba umemtendea ubaya. Na ndio maana siku zote shetani anapokwenda kwenye maisha ya mtu aendi kwa sababu umetenda ubaya, anakwenda kwa sababu ana ila. Siku zote mawazo ya kuzimu, mawazo ya giza, mawazo ya ibilisi, mawazo ya watu wote ambao sio wema mbele za Bwana, wanaoutumainia uchawi wao na uganga wao, wale watu wana ila. Kwa hiyo tunapozungumza ila, manake ni kutendewa jambo vibaya wakati wewe haujatenda ubaya, mtu anakufanyia ila. Halo? Halo? Na najua wazi hapa napozungumza kuna watu umefanyiwa ila. Wengine mmefanyiwa ila, umesulumiwa pesa kwa ila tu. Mwingine umefanyiwa ila, umechukuliwa ndoa yako. Mwingine umefanyiwa ila, umeingiziwa magonjwa ambayo hukuzaliwa nayo. Mwingine umefanyiwa hila, unajitahidi kupambana lakini inashindikana. Umefanyiwa hila, kuna kitu kinachoenda. Ni ila za shetani, ni udanganyifu tu, ni ujanja wa shetani, ni ulaghai wa shetani, ni mbinu fulani ambazo shetani anazitumia kwenye maisha yetu. Siku zote shetani ana ila juu ya maisha yetu, na ndio maana nikawa nakwambia amini habari za Yesu. Kwa nini? Kwa sababu shetani ana huruma na wewe. Mwambie mwenzako, shetani ana huruma na wewe. Utamchekea shetani. Watu wengi mnamchekea shetani, na wakati mwingine mna urafiki naye, lakini huyu shetani hana msamaha. Shetani ni mbaya. Ndio maana kazi zake ni tatu kulingana na kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Mwivi maana yake shetani aji, ila lengo lake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Pamoja na kwamba anakuchinja, ana kinachoitwa dhambi. Kwa sababu dhambi, na dhambi ndiyo inayoleta matatizo. Penye dhambi shetani anapapenda. Penye dhambi shetani yupo karibu. Penye dhambi shetani hachezi mbali. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usicheze na kitu kinachoitwa upande wa pili. Kama umeamua kumfuata Mungu, mfuate Mungu. Usiwe na nia mbili. Kuna watu wanakuja kwenye maombi, kuna watu wanakuja ibadani, lakini mawazo yao yanawatuma kwamba tukishindwa twende kwa waganga. Au wakati mwingine yupo kwenye ibada, lakini nyumbani kuna vitu vya kiganga alivyopewa anaendelea kuvitumia. Kuna dawa anaendelea kuzitumia. Nataka nikuambie, unacheza na shetani, atakuja kukuchinja kichwa. Kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Akishakuchinja kuachi, anakuharibia kabisa. Anahakikisha shida ulionayo usichomoke ukae kwenye hayo matatizo.
Lakini ukishuka pale unaposoma hiyo Yohana, Biblia inasema lakini mimi, maana yake Yesu, nilikuja, kazi ya Yesu iliyomleta ili tuwe na uzima, lakini sio kuwa nao tu, kisha tuwe nao tele. Sema amen. Ukishatambua kwamba shetani ni mbaya, shetani ndiye analeta maovu, shetani ndiye analeta magonjwa, shetani ndiye analeta laana, shetani ndiye analeta kutokufanikiwa, shetani ndiye anavunja ndoa za watu, shetani ndiye analeta kisukari. Ukishatambua hayo, kama umemfuata Yesu, Yesu anasema kazi iliyomleta ni kuwa na uzima, kisha uwe nao tele. Sema amen. Sema amen. Ndio maana kama umempata Yesu, nataka nikuhakikishie, ukishampata Yesu lazima uzima uwepo. Uzima sio ombi, uzima ni lazima, kwa sababu umempata mwenye uzima. Halo? Halo? Sasa shetani ana ila. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11, kuna kitu Biblia inasema. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu. Silaha zote, sio moja, silaha zote za nani? Za Mungu, mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Silaha zote za Mungu. Maana yake kuna watu mna silaha lakini sio zote. Kuna watu mna silaha moja, kuna watu mna silaha mbili, kuna watu mna silaha tatu. Sio zote zinazotakiwa. Sikiliza nikwambie, kati ya mtu anayejua mambo mengi makubwa ya kimungu kupita hata mwanadamu ni shetani. Sema amen. Shetani ana akili nyingi sana. Ili kumshinda unahitaji umjue Mungu zaidi. Halo? Halo? Nasema na watu. Shetani ana akili nyingi. Anaweza kawa amekaa akajua mawazo yako. Ndio maana wakati Yesu anatoka mlimani akiwa na njaa, Biblia inasema Yesu hakawa na uhitaji wa chakula. Shetani akamjua mawazo kwamba Yesu ana uhitaji. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe haya kuwa mkate. Shetani siku zote anapita kwenye uhitaji ulionao. Hello. Kama una njaa atapita kwenye njaa. Kama una tamaa ya pesa atapita kwenye tamaa ya pesa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hitaji ulilonalo wakati mwingine ni mtego wa kukupeleka pabaya. Na ndio maana siku zote nasema subira na uvumilivu mbele za Mungu ni muhimu sana. Unapokuja mbele za Mungu usije na mfumo wako kumlazimisha Mungu afanye. Njoo ukisema, Mungu kwa mapenzi yako nataka hapa nitoke. Kama Yesu alipoomba akasema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama mimi nitakavyo, ila kama wewe Bwana utakavyo. Halo? Halo? Mwingine anapokuja kwa Mungu ananiambia, mtumishi, niko hapa, ila naomba uniangalizie vizuri maisha yangu. Sasa mimi sio mganga wa kienyeji. Halo? Sasa unataka nipige tunguli au nikudanganye? Mtumishi, niangalie vizuri, nicheke vizuri. Mwingine aliniambia, naomba niangalie kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo nina nini? Kamwangalia akasema, we dada, nitafutia dhambi za bure. Mimi sio mganga. Ila kile Mungu akisema nitakwambia. Ila sio wewe uje uniambie niangalizie. Hapana. Haipo. Ndio maana mnaibiwa kwa sababu mnataka majibu ya haraka haraka. Watumishi wa sasa akishaona una uhitaji, ngoja. Una uhitaji sawa. Haya, niangalizie haraka haraka. Bwana anasema ili shida yako iondoke, natakiwa ulete milioni 1. Na wewe kwa sababu akili za kimungu hamuna, unakwenda kupambana. Unaileta milioni, jamaa anaitafuna. Na kama jamaa mmoja ukienda na fomu moja hivi, yaani unasaini unasema ukienda kinyume na fomu hii nitafungwa. Na unatoa hela. Utamshtaki wapi? Si umetoa sadaka? Sasa unapokwenda mbele za Mungu, usiende na mfumo wako ulionao. Nenda mbele za Mungu Ngoja nikwambie kitu kimoja. Anayekwenda mbele za Mungu chochote kinaweza kikatokea. Sawa sawa? Halo? Nenda na matarajio, nenda na mategemeo, lakini usiende ukiwa umepanga njia gani Mungu atakutokea. Unaweza ukamsubiri kushoto, Mungu akatokea kulia. Unaweza ukamsubiri mbele, Mungu akatokea nyuma. Kwa hiyo wakati unapokwenda mbele za Mungu, usiende umepanga Mungu apite wapi, Mungu afanye nini. Mungu anaweza akafanya yeye anavyotaka na yeye anavyoona. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kupigana, ili muweze kuzipinga hila za nani? Za Ibilisi. Mtu aliyevaa silaha, sifa yake ya kwanza, kwa sababu mwenye silaha ni Yesu. Nielewe vizuri, mwenye silaha ni nani? Ni Yesu. Ili sasa umtumie Yesu ushinde, lazima uwe na Yesu kwanza kabla ya silaha zingine. Sawa sawa? Lazima Yesu uwe naye, kwa sababu tunapozungumza neno la Mungu ni silaha. Neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Lazima uwe na huyu mwenye silaha ambaye ni Yesu. Ukishapata idhini yake, ni rahisi kushindana vita na ukashinda. Kama Biblia inasema kuna vita, maana yake vita ipo. Sawa? Vita maana yake ni ushindani, ni upinzani. Na ndio maana hapa maisha ya watu wengi yameandamwa na upinzani. Upinzani kwenye biashara, upinzani kwenye ndoa, upinzani kwenye afya. Unapoona unataka kufanya kitu, kuna jambo linazuia, maana yake hiyo ndio vita, unashindana. Sasa ili ushinde lazima uwe na nguvu zaidi ya yule unayepambana naye. Sema amina. Upande wa giza wanatushinda kwa sababu wao wameamua kumfuata shetani wao. Halo? Wangapi mlishawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji? Uwe mkweli. Nazo ila nikishafutika kwenye ulimwengu wa roho. Wangapi mlishawahi kwenda kwa waganga? Usijifanye mtakatifu wewe mama wewe. Wakati ulienda juzi. Wangapi? Okay. Mganga akikwambia saa 6 kamili usiku, amka, anza kunyunyiza dawa, ukakosea. Inawezekana ukakosea. Eh? Yaani uwe mkweli, inawezekana ukosea. Haiwezekani, sio? Akikwambia appointment yake, na tena anakwambia njoo na 100,000 Jumatatu saa 2 kamili, unaweza ukapitiliza? Eh? Unaweza? Okay. Kwa Mungu, kwa nini tukisema saa 4 au saa 2 unakuja saa 6? Halafu unakuja ukitegemea Mungu atakuponya. Muulize mwenzako, una akili timamu kweli? Mwambie ubongo wako unafanya kazi. Ndio maana sio kwamba Mungu hafanyi, sio kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo. Ila kikwazo cha kwanza ni wewe mwenyewe. Ndio maana kati ya vitu ambavyo shetani ameweza kwa wafuasi wake ni kwa discipline, ameweka nidhamu. Hello? Hakuna watu wanaogopa kama waganga wa kienyeji, kweli uongo? Eh? Sasa ili ushinde vita, lazima mtu wa Mungu uelewe siri. Lazima uwe na huyu mpiganaji. Biblia inasema shetani ana nguvu, ila Yesu ana nguvu zaidi. Sawa? Maana yake ili umshinde shetani ni lazima upate mwenye nguvu zaidi. Sasa ujumbe wangu sana kwenye upande wa pili. Nitamaliza tu kwa dakika 5 10. Kuzipinga hila za shetani na kuikataa siku ya uovu. Nataka nizungumze siku ya uovu na tuikatae kwenye maombi leo. Kuna siku ya uovu imepangwa kwenye maisha yako na nitakueleza, utanielewa. Siku mwambie mwenzako siku ya uovu. Rudia tena kwa nguvu, siku ya uovu. Niko hapa nikwambie hakuna mtu. Siku ya uovu ni siku mbaya ambayo inaweza kukufanya ukalia, ukasikitika, ambayo inaweza kukufanya ukajuta, ukatokewa na jambo ambalo hautasahau kwenye maisha yako. Jana wakati nikiwa Kinyerezi kule Kifuru, napita hivi na gari, nikaonyeshwa nyumba moja, magari yako nje yamepaki, wanaenda kumpa pole yule baba. Amejenga nyumba ya gharama na thamani sana, ila moto ukawaka. Walikuwa kazini, nyumba ikateketea yote.
Siku hiyo kwa yule baba ni siku ya nini? Ya uovu. Ile siku ilipangwa ila yeye hakujua. Sema amen. Na kuna siku shetani anaipanga ya kukufadhaisha. Siku ya uovu, ghafla anagongwa na bodaboda, mguu unavunjika. Hiyo ni siku njema wapendwa? Ni siku ya nini? Ya uovu. Hem, tusome Biblia kidogo tumalize. Kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 13, Biblia inasema hiyo hiyo Waefeso. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Siku ya nini? Ya uovu. Ndio maana tunaishi hatujui ya kesho na kesho kutwa. Sema amen. Usalama wetu ni kuendelea kumpenda Mungu aliye hai. Usalama wetu ni kuendelea kuomba mbele za Mungu aliye hai. Ni kuendelea kuifuta hiyo siku ya uovu iliyopangwa. Hata kama unapolala usiku, unapoamka, anza kusema kila siku ya uovu iliyotamkwa juu ya maisha yangu ninaifuta kwa jina la Yesu. Kwa sababu hujui ni lini shetani amepanga kulalua moyo wako. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alienda kununua nyama buchani. Maana yake siku hiyo mambo mazuri nyumbani. Si unajua eh? Sasa Yuka anasema nipimie kilo moja. Zamani hawakuwa, sio zamani, hata sasa kuna watu wanatumia shoka badala ya zile mashine za kukata mifupa na nini. Jamaa akaweka nyama yake anakata, alipokata paa, mfupa mmoja ukachomoka ukamchoma jamaa katikati ya jicho. Mpaka leo ni kipofu jicho moja. Siku ya nini? Ya uovu. Halo. Halo. Siku ya uovu ni siku ya taarifa mbaya. Siku ya uovu ni siku mbaya sana. Unaiona dunia kama imekwisha. Ni siku unayojuta kwa nini. Na ikishatokea unasema ningejua. Ila niko hapa nikwambie ili usifikie huko. Kila siku hakikisha unamwamuru yule aliyepangwa kusimama siku ya uovu anaondoka kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unaweza kuona huyu baba amejenga nyumba. Hivi wewe unadhani ni mchezo? Mtu amejenga nyumba ya milioni 100, alafu moto unakuja unaunguza yote. Hivi ni kitu cha mchezo? Si unaweza ukatembea uchi barabarani? Unaweza ukachanganyikiwa akili. Na huyo baba wakati mwingine anasema ningejua hata umeme nisingeweka, ningeweka sola. Hakuna, ndio imeshatokea. Ndio maana Biblia, mimi nilivyoona nilikuwa nimebeba watu nikamwambia, ndio maana Biblia inasema, naambia pale pale, endesha gari. Biblia inasema hivi, mji asipoulinda Bwana akeshaye afanya kazi bure. Nyumba ilikuwa na mlinzi, lakini mlinzi hawezi kuzuia nini? Moto. Halo? Aliwaangalia tu anapiga simu, halo? Wafaya wale wanakuja kufika, nyumba hamna tena, mabati yote, kila kitu ndani kimeteketea. Ninasikia zilikuwemo pesa mle ndani zimekwenda. Siku ya nini? Siku ya nini? Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Kila siku ya uovu iliyopangwa kwenye maisha yangu ninaikataa. Ninaikataa. Iwe ni Jumatatu, iwe ni Jumanne, iwe ni Jumatano, iwe ni Alhamisi, iwe ni Ijumaa, iwe ni Jumapili, ninaikataa hiyo siku ya uovu iliyopangwa kwenye maisha yangu. Iwe siku za usoni, ninakataa kwa jina la Yesu. Mabaya yaliyopangwa hayatanipata, hayatapata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa hiyo siku ya uovu, haitonipata mimi na familia yangu, haitonipata mimi na watoto wangu, haitonipata mimi na mtu yeyote anayehusiana naye. Hiyo siku ninaifuta kwa jina la Yesu. Hata yale mashetani yaliyoandaliwa katika siku hizi ninayadhoofisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Sema amina kwa jina la Yesu. Halo. Nami ninakuombea Mungu akufunulie siku ya uovu kabla ya kufika, uione na uishughulikie kwa jina la Yesu. Halo. Siku moja mwezi ulio kama miezi miwili iliyopita, nikalala usiku nikaota ya kwamba nafika sehemu inaitwa Nyeburu nikiwa na pikipiki na bodaboda aliyekuwa ananileta. Nikaona tumefika pale, nikakuta mtu mmoja namfahamu hapa kanisani Gari imepata ajali, alafu yeye mguu umechomoka, wako wanaunga, yani damu nyingi sana. Nikaamka akasema nini? Nikaikataa siku ya uovu. Kumbe haikuwa kwa yule, bali ilikuwa kwangu. Tunafika pale nyuma kuna gari la mkuu wa kituo cha Chanika hapo cha polisi, anakuja kwenye kona, jamaa sijui anataka angalie simu, anakwenda kwenye gari penyewe na gari lina speed, akakwepa kidogo hivi. Nikasikia Roho ananiambia ilikuwa siku ya uovu kwa ajili yako, lakini haikuniweza kwa jina la Yesu. Nami niko hapa nikwambie hivi, Mungu akufunulie kabla ya siku ya uovu kufika, uione na uishughulikie kwa jina la Yesu. Tamani sana Mungu kusema na wewe upate taarifa zake kabla ya jambo baya kutokea. Ukishaona Mungu akishakuonyesha, maana yake hilo jambo unaanza kumsumbua wewe, shughulika nalo kwenye maombi. Anza kulifuta, anza kulibatilisha. Utashangaa hata likitokea haupati madhara. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema Mungu afungue macho yako yaone yaliyopangwa mbele yako. Sema amen. Ubaya ni kwamba watu wengi tunampenda Mungu, lakini macho yetu yamefungwa, macho yetu yanagiza, hatuoni yanayokuja mbele yetu. Anayemtafuta Mungu sio kipofu, anayemtafuta Mungu anaona kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni shauku yangu hata wewe uanze kuona, kwa sababu kuna vitu vingi Mungu atakusaidia, atasema na wewe hata kabla ya ubaya kutokea. Mungu atakuonyesha kwamba kuna ubaya. Shughulika mwanangu, utashughulika na hilo jambo halitatokea katika jina la Yesu aliye hai. Ni jambo baya sana mtu wa Mungu na moyo wa Mungu kuona unatokewa na kitu. Nani kwenye Biblia alisema Bwana amenificha jambo hili kwa sababu haikuwa kawaida. Alikuwa anajua Mungu anasema nao. Yes, ni Elisha. Yule mwanamke aliyefiwa na mtoto mwenye cheo, mwanamke Mshunami, kwenye Wafalme wa Pili nadhani sura ya 4 pale. Elisha alipompelekea taarifa zile akasema, yamkini Bwana amenificha hili jambo. Haikuwa kawaida. Mtu yeyote wa Mungu anayempenda Mungu kabla ya jambo kutokea anaona. Lo? Lakini tulio wengi hapa hatuoti ndoto za kimungu. Tutaota tunafukuzwa, si ndio hivyo? Utaota unakula nyama. Utaota huko shule. Utaota unagombana tu. Utaota mang'ombe tu. Manake ulimwengu wako wa roho umechafuliwa. Lakini ulimwengu wa roho ukiwa safi, utaona hata Mungu ana uwezo wa kukupa ratiba ya kesho itakavyokuwa. Hujawahi ona hiyo? Mimi na uwezo kuwa nimelala nikaona ratiba ya kesho. Mfano kama jana usiku nimeota leo nitakutana na watu fulani fulani. Na nilipoingia nikaona nikasema, oh, kumbe Mungu waga anasema. Mungu ana uwezo wa kukwambia utakutana na fulani, utakutana na fulani, utakutana na fulani. Sema amen. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo tumalize. Nilikuwa sijaokoka, nikiwa kwenye dini, nikiwa kidato cha pili. Sasa nilikuwa nasoma shule mbali sana, nilikuwa nakaa hostel. Sasa wakati natoka nyumbani ile kijijini, kipindi hicho gari ni moja. Yalikuwepo, lakini linaloenda mida fulani ilifika mapema gari moja. Ni viesi fulani kama vya Kigogo Chanika. Hicho kiasi kikikuacha basi. Sasa usiku nikaota mtu ananipa hela, lakini zile hela zimejaa kinyesi. Kipindi hicho kulikuwepo na 500 ya noti. Sasa nikapita kwa ndugu yangu mmoja, sintomtaja, ni mzee sana. Sasa hivi ni mzee. Nilipopita pale akaniambia, mjukuu wangu subiri nikuangalizie chochote. Lakini kumbuka nimeota. Sema amen. Ndio maana siku moja nitakufundisha ulimwengu wa ndoto. Usipuuze ndoto, mwambie mwenzako usipuuze ndoto. Sasa yule mtu alipoingia kule kuchukua hela, kakaa muda mrefu bila kutoka. Nikasema huyu anafanya nini? Nikakumbuka usiku kama nimeota mtu ananipa pesa zimejaa kinyesi. Ngoja nikamwangalie huyu. Na kwenda kumchungulia, nakuta nilichokikuta.
Sitosahau. Bwana asifiwe sana. Nachungulia hivi, ni mzee, nakuta pesa anaitoa huku nyuma huku. Mjukuu wangu. Nikajifanya sijaona. Nikarudi huko, akasema sasa, akaja akasema chukua, akasema a, sichukui. Chukua tu, nikamwambia hapana, sichukui. Sijui Yesu akili wewe nasema usichukue. Sema amen. Na ndio maana kuna watu wengi mnapewa hela zilizopita huko. Hela iliyopita huko haiwezi kukufanyia chochote huko. Nakwambia ukweli. Halo? Hela iliyopitishwa huko haiwezi kufanyia chochote. Kwa sababu hakuna anayepapenda huko. Ndio maana hata kama unaenda faragha unajificha. Si ndio hivyo? Unaweza ukatema mate hadharani tu. Unaweza ukanya hadharani wewe. Unaweza? Sasa mlio wengi hatuna macho. Tunamdai mtu hela, anazipitisha huko, anasema zisifanyie chochote. Kisha kupata hela zinapeperuka kama upepo. Tu jana leo hamna kitu. Zilishapeperushwa. Yesu akusaidie. Yesu akutokee. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwamba ni yule ule kuomba. Mwamba ni yule ule kuomba. Mwamba we, mwamba ni yule ule kuomba. Mwamba ni yule ule kuomba. Mpango ni ule ule kuomba. Mpango ni ule ule kuomba. Mpango we, mpango ni ule ule kuomba. Kuomba. Mpango ni ule, mpango ni ule ule kuomba. Mpango wa, mpango ni ule ule kuomba. Mpango wa Bwana, mpango ni ule ule kuomba. Simama ulipo. Sadaka yako. 10 na nini unaweza kuja kwa anapendeza. Nimemuona, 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 anapendeza. Nimemuona, nimemuona, anapendeza. Anapendeza. Nimemuona, nimemuona, anapendeza. Yeah, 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 baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, baraka. Sadaka yako tu. Baba Mfalme, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtu mmoja aliyeko mahali hapa, sadaka yake ninambariki katika jina la Yesu. Ninamwombea neema na kibali. Ninaomba Bwana ukambariki, ukamtokee kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, nabariki maisha yake. Kila mtu aseme amen.
Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, oh, anatupenda, anatujali, anatulinda.
Mimi na wewe ndio tutahubiri Injili. Iende mbele Injili yo.
Yende mbele,
Iende mbele Injili yo.
yende mbele, yende mbele.
Iende ndio maana.
Ndio maana tunasema yende mbele.
Nirudie tena. Sadaka ya Injili. Yawezekana ipo kwenye simu whatever, lakini ni muhimu sana tutoe sadaka. Iende mbele, iende mbele Injili ya Bwana.
Yende mbele, yende mbele,
Iende mbele, iende mbele Injili ya Yesu.
yende mbele, yende mbele.
Ndio maana, ndio maana,
Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, yende mbele.
ndio maana. Inua sadaka zenu juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hao ambao wako tayari injili yako endelee kuhubiriwa. Hata leo Bwana saa 3 tutakuwa redioni. Kwa gharama zao Bwana ambazo wanatoa, ninawaombea baraka na neema. Ninaomba Yesu ukawakumbuka kwenye maisha yao. Bwana ukabariki kazi za mikono yao, ukabariki kila kitu Bwana atakachokifanya. Bwana Yesu nawainua katika kiti chako cha enzi. Yesu ukakumbuke maisha pamoja na kazi, ukakumbuke kuishi kwao pamoja na hatima, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen.
Katikati ya
No, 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 no. Sema Bwana Yesu. Sema kuna watu wana fungu la kumi. Inua juu sadaka yako. Baba, asante, naombea baraka na neema. Ninaomba Yesu ukamkumbuke kwenye maisha yake, ukamkemea yule alaye, katika jina la Yesu Kristo ninamwombea baraka. Amen. Funika macho yako kabla ya kuendelea tena maombi, kwa sababu tunataka tuifute siku ya uovu. Na kuna watu, kuna mashetani alipangwa siku ya uovu, yataondoka haraka kabla ya kuendelea. Ila uko hapa unasema mimi nahitaji nipatane na Yesu, niachane na maisha ya dunia ya dhambi. Nyosha mkono wako nikuombee. Unasema nahitaji nipatane na Yesu, niachane na masuala ya dhambi na masuala ya dunia. Okay. Simama kwa miguu yako hapo hapo ulipo. Sema, rudia sala hii. Funika macho yako hapo ulipo. Yesu, naja mbele zako, naomba unisamehe, natubu dhambi zangu, futa majina yangu kwenye kitabu cha wakosaji, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa namkataa shetani na uovu wake. Amen. Funika macho nikuombea hapo. Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyo, mtoto huyo, binti huyo ambao wamekubali Bwana. Haijalishi shetani ni yule ambaye anaposikia neno anapotamkwa anataka aibe, anataka achukue. Baba, ninakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru damu yako Mungu ikasimame katikati yao, ukawapiganie, ukawawezeshe, ukawape neema, ukawape kibali. Yesu Kristo, ninawabariki Bwana, neno hili na maombi haya yakafuatilia maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sema amen. Kaa hapo ulipo. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, ninaomba unisaidie kila ila zote za adui anazopanga juu ya maisha yangu, ninazikataa, ninazikataa, ninazikataa kwa jina la Yesu. Ila za shetani, ila za ajali, ila za magonjwa, ila za hasara, hiyo siku ya uovu iliyopangwa juu ya maisha yangu ninaikataa, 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 ninaikataa. Funua kinywa chako, anza kukataa kwa jina la Yesu. Rika baba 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 rimasa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunasimama mbele zako, tunakataa mfalme kila ila, kila uovu, kila siku ya uovu iliyopangwa na shetani, iliyopangwa hiyo siku ya uovu ninaikataa kwa jina la Yesu. Hatuijui Bwana, lakini tuna uwezo. Hatuijui Bwana, lakini umetupa mamlaka Bwana. Sawasawa na kitabu cha Luka, Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Nami Bwana ninaikataa hiyo siku ya uovu iliyopangwa, hiyo siku ya uovu ninaifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana ukawake moto Bwana ukajidhihirishe kwa jina la Yesu. Ewe siku ya uovu, ewe siku ya uovu, ewe Hiyo siku iliyopangwa kwenye maisha yako. Rababa rimakata ya rababa rimakata ya rababa rimakata baba, ikatae siku ya uovu. Omba kwa jina la Yesu. Omba mwenyewe kabla ya kuombewa. Omba mwenyewe kabla ya kuombewa. Tamka neno, tamka, tamka, tamka. Rimakata ya rababu, rimakata ya babu, ribabu, yandara, rimakarababu, yebabu, sakarababu, akarababu, rikababu, yendarababu, shakarababu, yandarababu, rikababu, shakarababu, rimandarababu. Siku ya uovu ninaikataa, siku ya uovu ninaifuta, siku ya uovu ninaiondoa, siku ya uovu ifutike Bwana kwenye maisha yangu. Wewe uovu, kwa jina la Yesu ninakukataa, ninakufuta. Siku ya uovu inyamaze kimya, siku ya uovu hautanipata. Ulioandikwa kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu. Rabosa, omba reketeke kababo sekelebabo. Omba Mungu anavyokuongoza, omba Roho anavyokuongoza. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Siku ya uovu haina mamlaka, siku ya uovu haina mamlaka. Ninakukataa, ninakukataa wewe mashetani. Siku ya uovu ninasema kwa jina la Yesu, hautanipata, hautanipata. Resotoria mandoro sakabo riboko tarababo ribabo sekere kabababababababa shaka bababababababa rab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 a rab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 a rika babababababababa rika mandorobo sekerebo rika mandorobo koribo rika mandorobo koribo rika mandorobo koribo yandarabakoria yandarabakaita yandarabakorio inderibokoita rimandorobokaita rimandarabakaita roboseka yandarabakoria bakoria. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha jinsi Mungu anakuongoza, omba jinsi Mungu anakuongoza, omba jinsi Mungu anakuongoza. Roho ya maombi iumbike, omba sasa, omba, omba Baba kwa jina la Yesu. Rimakarabo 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 shakakaka kaka shaka baba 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 shaka baba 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 shaka baba baba rimama mama rimama mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Omba, natamka baraka, natamka kibali kwa jina la Yesu. Rabababababa. Mwambie Bwana Yesu, nionyeshe kutokea. Bwana lipite machoni pangu, Yesu nilione. Omba kwa jina la Yesu. Omba rabasaka, shika macho yako, anza kuyasemesha, niambie macho rohoni, ninakufungua. Anza kuona vitu, anza kuona vitu kwa jina la Yesu. Ribakababababo rikabababo yandarababo yakarababo yendebo. Yeah. Yeah. Fire. Moto juu ya moto, moto juu ya moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siku ya uovu.
Sikiliza, unapona, unapona. Nyosha mikono yako juu. Kuna watu wanapona. Endelea kumshukuru Mungu. Kuna mtu anapona, kuna mtu anapona. Nasema unapona. Matoka, magonjwa yanatoka. Usiyepata kazi, Yesu anakupa kazi. Uliyefungwa unafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu ametupiwa pepo la magonjwa, pepo la magonjwa. Wherever you are, popote ulipo, unatoka, unatoka. Roho za magonjwa, roho za magonjwa zikuachilie, roho za magonjwa zikuachilie, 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 zikuachilie. Roho za magonjwa. Rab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 a. Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima. Unapona, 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 unafunguliwa kwa jina la Yesu, unafunguliwa kwa damu ya Yesu. Natamka funguka, funguka, funguka. Mateso yote yanatoka, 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 yanatoka kwa jina la Yesu. Unapona, unapona, unapona. Kila ambaye alituma jini ndani yako, kila ambaye anakutumia uchawi leo anayerogwa anatoka kwa jina la Yesu. Natuma moto, moto unapita hapo ulipo, moto unapita, funika macho, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Sauti ya mamlaka, sauti ya mamlaka, sauti ya mamlaka. Ninaona moto, hata kushangaa ya kupona. Nasema lazima upone. Kama ninasema unafunguliwa, ninasema unapona, ninasema unapona. Kila kitu kilichoko hicho kinachokutesa, ninasema kinatoka, ninasema kinatoka, ninasema kinatoka. Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anaondoa, Yesu anaondoa, anaondoa hiyo aibu, anaondoa hiyo magonjwa, anaondoa hiyo mateso, anaondoa hiyo laana, anaondoa hiyo kisukari, anaondoa hiyo kansa, anaondoa kasi, anaondoa kutokubarikiwa, nguvu ya madeni inaondoka kwa jina la Yesu. Yesu, upone, upone, funguka, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguliwa, unafunguliwa. Nasema funguka, nasema funguka, moto Bwana upite, unapita hapo ulipo. Kama kuna nguvu ya giza inarambwa na moto Bwana, inarambwa na moto Yesu, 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 moto Yesu, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, moto nauona, una moto, unatembea moto, unatembea moto, ndani ya mtu unatembea, ndani ya mtu unatembea, Yesu anakutoa. Rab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 a, rabakatarababa, rimakatarabababo, rimasakarababo, rimakatarababa, rimamamamamamama, rimamamamamama. Omba, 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 omba. Unapona, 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 unapona. Yesu anatenda jambo, Yesu anatenda jambo. Unapona, upone, upone, upone.
Kuomba hapo ulipo, usikae kimya bado. Endelea kuandurusika. Rindurubukaitarabakaira. Rimakatayanda. Rimasakataya. Rimakandurubusekeribabu. Rimasakatayarabu. Rindirimakaitarababu. Rababose. Chukua sadaka yako, njoo piga magoti, anza kusema hapa tunavyofanya kila siku. Una sadaka yako, njoo madhabahuni, piga magoti, sema na shida hiyo ulionao. Mama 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 bosa. Rima mosaka. Rima masaka. Rabosoki. Rima katarabasika. Fanya haraka, fanya haraka, usichelewe. Wahi tu, piga magoti mbele za Bwana. Kusema, anza kushinda. Anza kusemesha hiyo shida, chukua sadaka yako. Njoo madhabahuni pa Bwana. Anza kuisemesha hiyo shida. Anza kuiamuru hiyo shida kwa jina la Yesu. Anza kuiambia hiyo shida, hautakaa kwenye maisha yangu, hautakaa kwenye maisha yangu, hautakaa kwenye maisha yangu, hautakaa kwenye maisha yangu. Rabababosaka ramamosekeribosa rimakata ya namabosi rimakata ya. Sema, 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 sema. Sema kile unataka kwa Bwana. Sema kile unahitaji kwa Bwana. Sema kile unataka kwa Bwana. Omba, omba, omba. Sema kile unachotaka mbele za. Sema, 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 sema. Sema. Sema unachotaka mbele za Bwana. Semesha shida yako hiyo. Isemeshe shida yako hiyo. Ilete mbele za Bwana leo. Rabakata ya namaboze. Rimasakata ya rabaziketebo. Rikamandorobosaka ya ndarababosa. Rikasakama ya ndorobosika. Rimakata ya ndarabakaito. Rimasaka ya ndorobokaito. Rimasakata ya babosa. Sema, sema, sema. Sema. Sema mbele za Bwana. Sema mbele za Bwana. Sema mbele za Bwana. Sema mbele za Bwana. Ora baba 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 bosa. Ora baba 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 bosa. Ikarababo. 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 Shakarababo. Rikaba. Ribosekete. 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 Indarabakoria. Indarabakoria. Kwa jina Yesu. Yesu akutazame. Yesu akupiganie. Yesu afungue hitaji la moyo wako. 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 Afungue hitaji la moyo wako. Kisha kuwekea mikono, weka sadaka yako, ondoka. Yesu afungue hitaji la moyo wako. Yesu afungue hitaji la moyo wako. Yesu afungue hitaji la moyo wako. Hitaji la moyo wako. Hitaji la moyo wako. Hitaji la moyo wako. Ufahamu urudi. Ufahamu urudi kwa jina la Yesu. Ufahamu urudi kwa jina la Yesu. Ufahamu wa mtoto urudi kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus. Fire out. Na kuapisha nguvu za giza uliyekaa kwenye ufahamu wa mtoto huyu. Toka. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achilia akili zake. Toka, achilia akili zake. Toka, achilia akili zake. Toka, achilia akili zake. Toka. Toka. Toka leo kichaa.
Akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Natamka ushindi, natamka neema, neema ya Bwana ikufunike, neema ya Bwana ikusaidie, neema ya Bwana ikusaidie katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Yesu akufungue, Yesu akuponye, mateso yote yatoke katika jina la Yesu. Sema amen. Mtu mmoja sema amen tena. Nataka niweke mikono juu ya watu wote mliokuja ibadani, ambao umekuja kwa ajili ya kuniona mtabaki, wale ambao narudi nyumbani baada ya kuweka mikono, Mungu awatangulie. Tukutane kesho saa 4 kamili.
Siku zote tunaimba sisi, siku zote tunaimba sisi, ametubadilisha Yesu, ametubadilisha Yesu. Siku zote tunaimba sisi.
Makao mengi nafasi nyingine, ila tuko nafasi.
Sina mwingine oh, kama wewe Bwana. Say,